We want to tell President William Ruto, we shall never ever forgive you for betraying us.
Kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi. Sawa sawa? Lakini ikifika mahali unatofautisha maneno, unaweka maneno ya tofauti za kijamii kando, unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo ulio nayo. Lakini kama wewe unakwama mahali moja, unasema huyu simpendi na huyo hatoki Kenya, atakuwa hapo siku ya kupiga kura, atapiga kura hata na yeye. Sasa wewe utafanya namna gani?
Gaka kamundu nĩ tũgakainũkia no bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ gagakorwo gatigĩtie. Rĩu nĩ kanĩrĩra na kauga atĩ bũrũri kũrĩa Mau kana mũtitũ wa Mau mĩtĩ ĩkorwo ĩkĩrengwo kũrengwo, na nĩ tũronire kũrĩa Aberdare nakuo nĩ gwatheririo, tũraigua nginya kũrĩa Karura Forest nakuo nĩ gwatheririo, mĩtĩ nĩ yatemirwo na gũtirĩ handũ bũrũri ũyũ mũtitũ ona ũmwe karenda kuona na maitho yothe no mĩtĩ kararekia thĩ kũrekia. Na rĩu nĩ kauga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ gũkorwo gũkĩ-importwo itĩ, gũtirĩ kana furnitures cirĩkoragwo ikĩ-importwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha mĩtĩ na mbaũ cikĩonerwo thoko tondũ ũcio nĩguo wĩra wako. Nĩ tũrekũigua mũndũ ũgwĩtwo Mũturi Justin Mũturi akiuga atĩ ũndũ wothe tũrona mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akiuga kana agĩka kana akĩendekithia ũkoragwo wĩ wa kũhũra biacara na wa handũ mbeca iraingĩra mũhuko wake, kau nĩko kaũndũ karĩa akoragwo ena bata nako, nĩko kaũndũ karĩa akoragwo agĩtindĩka. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana hihi nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arĩkia kuga atĩ furniture ciothe ikorwo atĩ irathondekerwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ahingũra mĩtitũ, mĩtĩ yothe ĩkorwo ĩkĩrengwo kũrengwo, na nĩ tũĩ wega mũno atĩ nginya kũrĩa Aberdare nĩ gwatherire mĩtĩ nĩ gatemithirie yothe, na rĩu nĩ gakĩhingũra nginya mũtitũ wa Mau gauga mĩtĩ ĩkorwo ĩkĩrekio thĩ kũrekio, nĩgetha hihi biacara yako kana hihi gakĩhote gũkĩendia indo ciothe cia bũrũri ũyũ, gatanakĩinũkio Sugoi 2027.
Ya Rigathi Gachagua. Ha? Ukweli wenye Rigathi Gachagua alisema. Ha? Zile points zenye Rigathi alisema. Ukasongo atatoboa kweli? Ha? Wale watu mnasema two term. Mnaona huyu Kasongo anatoboa kweli? Kwa sababu ile mambo Gachagua amesema ni ukweli bana. Mimi sikujua kama huyu jamaa ana points kama hizo. Na venye ziko hivi, huyu Kasongo atatoboa kweli 2027? Ni vigumu sana. Itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Hii safari ya Kasongo, hii mamba iko ndani ya maji, itauma watu. Hatavukisha watu salama. Watu wataumwa na mamba. Mamba itararua watu. Gachagua amesema atakimbiza huyu mtu kama baskeli ya kuibiwa. Amesema ametosha kupeleka Kasongo nyumbani. Watu wa two term. Hope pressure imeisha. Kwa sababu jana najua hamjalala. Watu wa two term, poleni sana. Kwa sababu hii ni safari ndefu yenye hamjui mnaenda wapi. Sisi kama watu tuna support one term, tunajua safari yetu inaenda vizuri. Safari yetu tunajua tunaenda vizuri. Hakuna mamba itatusumbua kwa maji. Tutakuwa tunaogelea tu tukisonga. Maisha itakuwa inasonga tu tukiendelea. Lakini saa hii gari ya Kasongo misukosuko ni mingi, accident ni mingi zinatokea tu za sha huko. Huku zinatokea sijui za empowerment yenye haiko. Ni kubaya. Wale watu wa two term mtatusamehea bana. Mtusamehe tu. Hii muachane na sisi tuchukue 2027, nyinyi mjipange wakati mwingine. Kasongo hata akuja asimame 2032 kama tushatengeneza nchi vizuri. Kama tushaunda nchi vizuri. Nchi itakuwa mzuri tu.
Itakuwa tu mzuri tu. Sasa yeye akikuja hata 2032 kama nchi iko sawa, tunaweza angalia maneno yake huko. Lakini 2027 haki atoboi. Na Ichung'wah amesema Mount Kenya especially Kiambu ndio kuamua nani atakuwa president. Kiambu ndio itaamua nani atakuwa president. Kura zenye ziko huko ni mingi sana. So Kiambu inaenda kudetermine, na Kiambu yote inasikiza ground. Kiambu yote ni ya kusikiza ground. Kwa hivyo 2027 hii imeenda. Imeenda, watu wa tutamu mtatusamehea, lakini hii tumechukua. Tumechukua mapema sana.
Eh? Si tulitafuta na shida mingi. Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa anakaa. Nimekuta ilikuwa inanyesha kama mchana. Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria sufuria ya kutega maji. Eh? Choo zote zimevunjika. Maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe. Si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi. Sikuwa najua ameumia kiasi hiyo. Sasa nikamuuliza, wewe rais, mbona uliumia namna hii na hukutuambia? Akaniambia, sasa kama ningeambia nyinyi pahali mtu amenifikisha mungenitoroka. Mungeona kama hatuwezi toboa. Sasa mimi nilikuwa nasema tuko sawa, tuko sawa, lakini ni kweli nilikuwa nimeumizwa. Sasa hao watu walituumiza, wakaumiza rais wetu. Ati sasa wanataka kuja kuketi kwa meza. Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania, oh, muongeleshe rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Is he genuine? Na ndio mimi nimemwambia huyu kijana hapa Aaron, mimi nampenda sana wakiwa na Ichung'wah, ni watu wangu. Lakini nimewapigia simu juzi, nimeuliza kama hawana kazi ya kufanya. Kazi hapa Kericho imekwisha. Wakuje wafanyie wananchi kazi. They should not waste time. Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Sasa niliona Murkomen wanapiga picha na hiyo mtu. Sasa amekuja, mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini. Si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale. Siku tulikuwa na marais ya Afrika alikuwa pale. Na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo.
Us. Na ni vizuri ieleweke. Ni vizuri ieleweke. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kai mathabu maya twathomeire ku? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Rigathi Gachagua, he is a loyal man. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss? Anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya. Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia? Akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo. Akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyirio na akĩingĩrio.
Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi, ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego, Raila hataingia. Leo Raila ndarakoma bedroom. Alafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Atuwire kuria Raila umire. Hapo ni lazima tusikiza. Na akorwo kũu ati nĩ mbara ndĩrarũa rĩ, nĩ ĩrũo. I am not going to bembeleza. Kana ati andũ aitũ nĩ kũhenania ndĩrahenania. Raila arĩ riko kana ndarĩ riko? Nĩwe ũraruga kana tiwe ũraruga? Alafu unatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. We want to tell President William Ruto tukiwa hapa Nyeri, Mr. President, unaweza chukua pesa zetu. We shall forgive you. You can even take our land, tutakusamehe. But we shall never ever forgive you for betraying us and messing our son. That one peleka hata wapi, hakuna. Hata kama Mungu akikusamehe as a community, we shall never forgive you.
Ĩ hihi we 2027 tũgũkũria kuma gũkũ kwa Politricks Kenya nĩ ũgakorwo ũgĩikĩria President William Ruto kura akĩingĩre tamu ya kerĩ? Nĩguo tũgũkũria gũkũ.